Toka waliposikia ujumbe kwa kinywa cha Musa walikuwa kama waotao ndoto. Wakiwa njiani, mbele bahari ya Shamu, nyuma majeshi yanakuja, wakakata tamaa. Hapo Musa kasema, msiogope. Kainua macho yake mbinguni kasema, Mungu fanya njia Bwana, tufike salama.
Fanya njia Bwana, fanya njia, fanya njia Bwana, tufike salama.
Oh, fanya njia, oh, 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 Bwana,
Fanya njia Bwana, fanya njia, fanya njia Bwana, tufike salama.
twatamani tufike salama. Nakushukuru mwenyekiti wangu Shelia Segelela na katibu wangu Godwin Sanga. Mungu awabariki kwa kuilea huduma yangu hii. Asante sana. Watu wanalalamika, wajane wanalia, yatima wanaokota makopo barabarani. Nani awasikie? Nani awatendee? Ndugu zao wa karibu wamejitenga mbali nao. Hawajui watakula nini, hawajui watalala wapi, hawajui kesho yao itakuwa vipi. Oh, fanya njia Bwana, wafanyie njia, fanya njia Bwana, wafike salama. Fanya njia Bwana, wafanyie njia, fanya njia Bwana, wafike salama. Mbele ya adui Goliati, Daudi alimwita Bwana, Bwana akafanya njia, ushindi ukapatikana. Mbele ya adui Goliati, Daudi alimwita Bwana, nawe mwite Bwana. Hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna shida, hata kama ni biashara, hata kama ni elimu yako, hata ndoa inasumbua, hata kama ni mtoto, wewe mwambie Yesu,
Yesu anaweza.
Haijalishi ni jambo gani gumu unalopitia, mwamini tu Yesu, yeye anaweza. Hakuna jambo gumu kwake Yesu, anaweza yote. Hata kama ndoa yako inasumbua, mwite Yesu wewe, yeye anaweza. Yeah. Hata kama biashara yako inasumbua, hata kama umepita kwenye hali nzito sana, yeye anaweza. Oh, oh, oh. Wanaomtegemea yeye hawatatikisika kamwe. Alecheza mziki wa Yesu sasa. Hapo vipi mchungaji wangu Julius Skana na ndugu yangu Mwalimu Kamendu, bila kumsahau producer wangu Fonti na Eagle Vision Studio.